Ubao wa wanafunzi wa shule ya msingi ya St Annes ulitolewa darasani na kuwekwa barabarani, wakiwa ni wanafunzi walioandamana mapema hii leo wakitaka kilio chao kisikike. Ilikuwa siku ya Jumanne, jamaa anayewapa usaidizi wa kuvuka barabara alipata ajali katika barabara hii, jambo lililowatia wazazi na wanafunzi hao wasiwasi kuhusiana na usalama wa watoto wao na wanapovuka barabara.
Kaambia watoto, "Vukeni haraka, naona hali hii gari sio mzuri, nyinyi vukeni haraka, mimi naye nirudi nyuma." So wakati nilirudi nyuma ndio ikanisukuma nikaanguka kwa mtaro.
Hayakukomea hapo, wanafunzi waliokuja kwa wingi kuziba barabara hii wakiweka vigingi, mawe, matawi na hata miili yao barabarani ili kueleza kilio chao. Kwa bahati mbaya, mwanafunzi mmoja akagongwa katika purukushani hiyo.
Na hiyo ajali imekuwa ikifanyika hapa kila wakati na hakuna mtu anatushughulikia.
Tumeungana wazazi wote ili tupate solution mara moja ambao hatutarudia tena kila wakati.
Wakiwa wamerauka hapa, waliochoka walitafuta ubavu kupata lepe la usingizi baada ya kutumia muda mwingi kutafuta suluhu ya kupunguza visa vya ajali vinavyofanyika kila leo hapa. Madereva wengi wakipuuza kivukio hiki cha mapito milia, ni hali iliyopelekea msongamano mkuu katika barabara ya Jogoo.
We are going to buy to build a flyover which will serve both the school and the market.
Na Kura na wengine to be sure that there are pumps and if possible explore other possibilities of creating safe passage to the school.
Saida Swaleh, Citizen Nipashe, Nairobi.